Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Mabibi na mabwana, tuko live kwenye Monge Monge TV. Mtangazaji wako wa kila leo Jean Claude wa Baraka, aliye nyuma ya kamera naye si mwingine ni wa Mama Zombi. So leo niko na kuja kuwaonesha gisi Refugee Day inakuwaka. Kama yaonaka Refugee Day leo niko nataka nikupeperushie, na tuko live kwenye uwanja wa Kashojwa. Yes, na gisi unaona nyuma yangu watu wameshajaa tele, performance zimeshakuwa nyingi sana. Yani nikwambie kuwa leo kitaeleweka, au sio? Basi wamama, nataka uje na kamera yako polepole taratibu tu, twende tuwaoneshe kipi kinachoendelea. Leo ni Refugee Day na tutaenda kuona performance za wa refugees. Nikwambie tu kitu ambacho ukijue hapa kwetu Nakivale ni kuna wakimbizi ambao wana ma big talent, wana vipaji vikubwa vikubwa mno, lakini tunakosa kitu kimoja, support yako ndugu yangu, support yako tu ndo tunaikosa. Lakini wa refugee kweli wamezaliwa na vipaji vingi sana, wanafanya vitu ambavyo ukiviona wewe mwenyewe unasema inshallah Mungu kawajalia. Basi na leo tuko naenda kukuonesha tu, tuko naenda kukupeperusha peperusha tu, utakuwa pamoja na sisi, utaona performance zao zote, na mimi nakwambia leo ni kuenjoy. Ni Refugee Day ya mwaka 2024. Nitaka niseme 2023, siku mbili shaka pita zamani, leo ni 2024. Basi niendelee kusema kwanza, nampigia big up sana my manager Daniko, na mahali popote ulipo The Ninja, basi niseme big salute sana. Wa Mama Zombi anafanya tupeperuke. Ukitaka kuona sound nzuri umtafute Vicky the King. Hey, niko pamoja na mdogo wangu ambaye nampenda sana, namkubali, anaitwa Diven Andrew, the super actor, one of the best. Nakwambia ni one of the best. Kama haujui kama mkao wa kula, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaandaa, au sio? So tunaendelea tu na kukupeperusha na kukuonesha kitu ambacho kinajiri hapa ambapo tuko ni Kashojwa, na tuko tunaangalia performance ambazo zinataka kufanyika, jinsi wa refugee wako wanasherekea siku yao. Leo ni day ya Refugee Day, na niko nakwambia tu ukae mkao wa kula kwa sababu utaenjoy pamoja nami, au sio? Yep. Wakimbizi wako na vipaji mbalimbali sana. Unaona wanatengeneza ma liquid soap. Yaani hata nikwambie kwa wakimbizi tumejaliwa neema sana, tumejaliwa vipaji vingi sana. Aise, angalia vile wanavyotengeneza ma liquid soap. Hii ni nini? Aise, kweli Mungu katujalia sana. Angalia wanatengeneza hata nguo za ndani za wakina mama, imetengenezwa na mikono ya wakimbizi, au sio? Unaona? Kweli Mungu wakimbizi katujalia sana. Aha, nikwambia tu hapa Nakivale, kwenye kampu yetu ya Nakivale kuna wakimbizi ambao wanajaa na matalent. Unaona wadada wanashona nguo, au sio? Ehe, miko naona pia kuna watu ambao wanafanya vitu vya mashamba mashamba, naona maharagwe, naona ni papai, ni vitu gani? I say. Kweli hapa kwetu Nakivale tumebarikiwa sana, nakwambia njoo utaenjoy pamoja nasi. Mtangazaji wako wa kila leo ni Jean Claude wa Baraka, tuko tunawapeperusha wala hatuta. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tuko live kwenye Monge Monge TV, au sio? Aha. Ya, tuko tunaendelea kuwaonesha vipaji ambao wa refugee wako nao, na leo ni Refugee Day, yani yote tutawaonesha. Ehe, ukitaka naona hapa wanatengeneza kama ni biscuits, vitu fulani fulani hivi. Tuko na wazungu, au sio? Morning sir. Yes, everything is good good. Oh. Everything is good good. Oh. You see me, I see. If you not see. Basi nisije nikajitusi, ni lugha ya wenyewe, lugha ya mombo, au sio? Aha. Yep. Kama vile mnavyowaona hapa, hawa ni watu ambao wanatengeneza bar soap. Unavyoiona hii ni soap, hii ni soap. Tena kweli ni soap ya quality. Mimi mwenyewe naipenda. Unaona hapa wanataka kutuonesha jinsi ya kukata soap, unaona? Aisee, kweli ni kitu kizuri sana. Aha, na hii ni mashini ya kutengeneza soap. Hii ni mashini ya kutengeneza soap.
Do you boil?
Yes. So tunataka tupige story mbili hapa na mama atuelezee kuhusu hiki kitu kiko hapa. Jambo mama.
Jambo sana.
Habari yako?
Nzuri.
Nataka kwanza ni kuishi Happy Refugee Day.
Thank you very much.
Naona hapa kuko vitu vitu lakini mimi sielewi. Hivi ni vitu gani?
Hii ni sabuni.
Hii ni sabuni.
Ndio.
Umeitengeneza peke yako wala kuna nafasi ama kuna mtu mwingine anatengeneza?
Hii ni sabuni tunaitengeneza kama kikundi. Maana tuko watu wengi tunatengeneza kikundi ya kutengeneza sabuni. Haiko sabuni tu. Tuko na vitu vingi. Tunatengeneza sabuni, yogurt, bunga bui na biskuti.
Na biscuit. Okay, nataka nijue hii sabuni mnaitengeneza namna gani?
Hii sabuni kuna mchanganyiko wa vitu fulani. Tunatengeneza na maji, sabuni na caustic soda.
Na caustic soda.
Ndio.
Sasa naona hapa mnailaza. Hii ni sehemu ya kutengenezea ama ni sehemu ya kukatia?
Hapa ni sehemu ya kukatia tu. Kuko fasi ya kutengeneza, hapa ni fasi ya kukata.
Na mimi naona kuna mashini fulani nyuma yako, ni mashini ya kazi gani? Hii sio ya kwako. Okay, nataka nijue basi hii sabuni mnazitengeneza mnazitengeneza kwa pesa zenu ama kuna mtu ambaye anawasupport?
Kwa pesa zetu tu tunajiungaunga fasi moya ili na sisi tusaidie watu kwa ajili ya kuoga, kufanya usafi. Tunajisaidia tu kidogo kidogo ambao tunapata, tunajiunga fasi moja ili nasi tuweze kusaidia watu.
Okay, kwa kusaidia watu mnawapa for free ama mnawapa ama mnawauzia?
Tunawauzia lakini kwa bei rahisi.
Kwa bei rahisi.
Ndio.
Okay, kama nikichukua hii tiji moja inanigharimu pesa ngapi?
Hii ni 4,000.
4,000 peke yake?
Ndio.
Kweli ni bei rahisi sana.
Ndio kabisa.
Kiukweli ongereni sana. Basi na sijui kikundi yenu tuite nini?
Kikundi yetu ni Sote Pamoja.
Sote Pamoja.
Ndio.
Kwa nini ikuwe sote pamoja?
Unajua wanasema Waswahili umoja ni nguvu. Ndio maana tukapendelea kupatia kikundi chetu Sote Pamoja. Tukiwa sote tutaweza.
Yaani tukikusanya nguvu zetu sote pamoja tunaweza. Asante sana. Hasa kwa kuwatafuta tunaweza wapata wapi?
Sie tuko hapa chini ya ofisi ya nani ya Kashojwa ya Chaiman.
Okay.
Ndio.
Na kama mtu hapajui ama mnaweza mpatia contact zenyu, mnaweza sema contact zako afu cameraman wangu atazichukua.
Hamna shida. Namba ni 078 07, tafadhali 078 15 86 119.
Yes. Wow, tunafurahi sana ulikuwa live kwenye Monge Monge TV na mtangazaji wako wa kila leo ni Jane Claude Baraka. Basi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Okay. Ya, tunaendelea kuwapeperusha peperusha, tuko live kwenye Monge Monge TV. Angalia vile ambavyo wakimbizi hapa kwetu Nakivale leo wako na vipaji vingi sana. Naona kuna wale ambao wanatengeneza vitu mbalimbali sana na I say sijui mpaka maneno nakosa maneno ya kusema kwa sababu wanachokifanya ni kikubwa mno. Aha, naona hapa kuna ndugu wetu wanaitwa Golden Soap. Acha basi niwasalimu nipige nao story mbili tatu, au sio? Ni aje bro? Hey warembo. Uko poa? Brother, mimi naona hapa kunaandikwa Golden Soap. Golden Soap ni nini?
Golden Soap ni sabuni inatumika kwa makazi za nyumbani, kufua, kukoropa, kusukua masahani, mambo ya hivyo.
I say hii Golden Soap mnaitengeneza wenyewe ama mnaenda kuinunua Kampala?
Tunatengeneza wenyewe.
Hapa hapa tuna Nakivale.
Ndio.
Nyinyi ni manational au ni wakimbizi?
Sisi ni wakimbizi tu kama wengine.
I say kweli naona wakimbizi wana vipaji vingi sana. Na hii jerikani mnauzisha kwa bei gani?
Jekani moja ni mtwaro na 5,000.
Mtwaro ni 5,000. Mbona bei rahisi?
Yeah, ndio bei yetu hiyo.
Kwa hiyo mtwaro na 5,000 unafaidi chochote?
Ndio unapata faida.
Na naona ingine wanaita nini?
Hii ni Floro. Floro ni nani? Sabuni.
Hii sabuni ya
Sabuni ya kuoga hiyo.
Inasaidia nini?
Inasaidia kukimbiza imbu.
Inasaidia kukimbiza imbu.
Yeah.
Nayo inapatikana kwa bei gani?
Hiyo hii pisi moja ni 4,000.
Pisi moja ni 4,000.
Ndio.
Asanteni sana, tunashukuru kwa ushirikiano wako na kujibu maswali yetu. Basi tunakuacha, lakini jua kuwa uko live kwenye Monge Monge TV.
Asante sana. Asante.
Basi nataka before tukuache, nataka uambie watazamaji ambao wako wanakufuatilia saa hizi, nataka uambie neno moja fupi tu.
Asante sana kutusaidia kutia vitu vyetu kwa social media.
Basi tunakushukuru sana. Ai. So vile niko nakwambia, ehe. Aha, njoo hapa sasa. Njoo hapa sasa. Kama yaenda kumafiga hapa kuko mamwiko, kuko mavitu vitu hapa kuko mabohoboho mwa hivi. Niko naona ba refugee vraiment Nakivale tuko na vipaji. Mimi niko najiuliza kama ni wakimbizi tu wala tuliparamiaka. Nilikuwa naweza kukua refugee na njoo vyote vinakukimbia. Kumbe kukua refugee unabakia na osi na makalite. Acha tupige story mbili na mama hapa. Jambo Merbos.
Jambo sana kaka.
Viko mamangu?
Msalama.
Mimi naona maboroboro hapo huko unazitengeneza tengeneza.
Ndio.
Hii maboro unaitengeneza wewe peke yako, uko na watu wa kukusaidia?
Tuko tunatumika na bajene wengine wanajifunza kazi za mikono.
Na hizi kazi zinawasaidia kwa nini?
Hizi kazi zinatusaidia kupunguza chômage mu communauté yetu.
Wow, manake hii kwanza hii ni kazi inaingiza pesa.
Ndio, hii ni kazi tunajifunza, tunajua kisha na tunaingiza pesa.
Na sehemu yenye mnajifunzia ni wapi?
Tunajifunzia New Congo chini ya Hospital Guma.
New Congo chini ya hospital Chini ya Guma Hospital.
Guma Hospital.
Sasa kwa kujiunga na nyinyi na sisi tujifunze, kuko masharti gani?
Sisi tunafunza watu kwa bure, hatulombe pesa. Ila wewe unaheshimia, usichukue vitu vyenye wakukwambia uchukue.
Okay. Na kwa kukuja mnakaribisha watu wa aina gani ama kabila gani?
Tunakaribisha watu ya aina yote kwa sababu hatuna ukabila ndani ya kundi yetu. Tunatumika na Wakongomani, Warundi, wa Somali, wa Nyarwanda na zingine kabila kama wa Eritrea na wa Ethiopia.
Oh, wow, ni kitu kizuri sana. Kweli tunashukuru sana. Na hivi yenye mko mnafanya hapa mnaviuzisha, mko na faida yoyote?
Ndio, tuko na faida kwa sababu inaleta kwanza amani mu communauté yetu.
Okay.
Na ingine inatusaidia shie kwa sababu wa jeune wa mingi wanaingia, surtout kwa jeune fille uko exposé kuma violence, wanaingia mu mavitendo vya ngono isiyowafalia kitu.
Okay.
So hii kazi inawamake wanakuwa busy, wanajioccuper na wanapata hiyo pesa kidogo, wanajitegemea wenyewe.
Na wanapata hiyo pesa kidogo, wanajitegemea wenyewe. Okay, nataka basi waambie hao wadada ambao wako hapa wafanyi kazi wala na wale wakaka ambao hawataki kujifunza kazi ya mikono, nataka waambie kitu.
Kwa wadada wenye hawafanyi kazi na wakaka, tunawaambia mfanye kazi, hakuna kazi lisilofai. Mkijiunga hata na sisi tunawafunza kazi, mnajua kazi, unauzisha na unapata pesa. Kwa sababu kukaa chini hivi unajikutana unakuwa hata mgrupe ya wamalfaiteur na inaleta makonsekanse mingi mu makomunote yetu.
Tunashukuru sana kweli, ushauri wako mzuri. Basi tuko live kwenye Monge Monge TV. Nataka useme neno moja tu kwa Monge Monge TV.
Oh, tunashukuru Monge Monge TV kwa kututembelea kwa siku ya leo ya Refugee Days. So tunawaomba waendelee kutembelea magrupu zingine kama hizi na kuwaongoza katika makazi za mikono ili wajiunge nao na kwa kushare mu makomunote zingine.
Wow. So acha basi nikuwishi happy Refugee Day.
Thank you so much. The same to you.
Okay, mchana mwema basi.
Asante.
Yes.
Mesdames et messieurs, tuko en direct ku Monge Monge TV na tuko tunawakumbusha kama tunaendelea kuwapeperusha hewani, na leo ni Refugee Day, Journée mondiale des réfugiés, na niko naangalia vitu vyenye ba réfugiés wako wanafanya vraiment Nakivale ni vitu vimwe vya bien, ni vitu vya bien sana, na tuko na Madame Cecile. Jambo,
Jambo sana.
Habari?
Mzuri.
Mie njo tu mimi najua jina yako kwa hii sekta yote, lakini nataka na wale nao waijue.
Mi njo Cecile
Wow. Cecile, mbona uko na jina ya bien?
aka Mama Blessing.
AKA Mama Blessing.
Yeah.
Okay. AKA Mama Blessing. Mi naona hapa kuko mapopi, kuko manywele nywele. Mbo, what is this?
Ni fashion ku mtu mwenye ni muvivu wa kusukiwa. Anasukiwa tu nywele ya mkono, anauza hivi, anajibandika na anaenda mfete.
Na kuvisuka na kuviuza vinalomba makuta ngapi?
Ah, mitwaro 3 tu.
Mitwaro 3.
Eh.
Njo ngapi mu français?
Mu français kwa sababu vile valeur ya $10.
$10.
Yeah.
Mademoiselle, tuko Uganda uko naongea madolari, mu mashilingi njo niko na besoin ni hiyo.
Mu mashilingi si ni mitwaro 3 njo yeye mimi. Njo imeboto mitwaro 3 mu mashilingi.
Ngoya, ngoya usinichekeshe. Mitwaro 3 ni namba, ni jina?
30K. Njo vile.
30K.
Si njo vile.
Njo uko nauliza wewe peke hauko sure na venye uko naongea.
Na bei zote ziko mitwaro 3, 30,000, 30K bya vile.
Okay.
Na mu dollar $10.
Okay. Na mwenye anataka ajifunze anaweza, ama mwenye yuko na besoin umusuke hivi anaweza kucontacter yeye ama anaweza kukupata wapi?
Anaweza nipata New Congo pembeni ya kusoko. Niko en face na DHL.
Uko en face na DHL.
Yeah.
Okay, na kumufundisha mtu unaweza mfundisha kwa bei gani?
Kumfundisha mtu kumwezi na mlomba 100,000 shile. Namfundisha kusuka na kufanya makeup biote na kutia produit.
100,000 shile kumwezi kusuka, kufanya makeup na kutia produit. Na ile mwa ile 100,000 peke anauza materiel yako wala anatumikisha materiel yake?
Kwa ile 100,000 mu makeup tu njo anauza vyake, lakini mameshe ni vyangu, maproduit ni vyangu, shampoo yangu, bain de crème yangu, kila kitu yangu. Sauf tu makeup njo anauza vyake.
Unaongea kitu, unaongea jina moja pale inafanana na biscuit, nasikia sasa vile inaweza kuwa ya butamu ile kama njoo bede nini?
Bain de crème.
Ile nao ni biscuit au ni ya kwenda munywele?
Ni ya kwenda mnywele after kutia shampoo.
Iko na jina mzuri, mimi niliwaza ni chakula, unaona vyenye mtu ajue ni shido.
Pole sana.
Okay, tunashukuru sana kwa kujibia maswali yetu mbo. Tunakuacha before niende, acha nikuwishi happy Refugee Day.
Okay, thank you, lakini niko njala, siakula, siafani, ni sauti wishiwishi tu ae. Na
Leo ni Refugee Day, usiogope venye wali organize hivi wako napiga bugali na nyama.
sasa mimi sikulei bugali, sikulei nyama.
Mungu atakusaidia. Mimi mwenzako mimi nafunga kwa maombi.
Aha, utafunga, unafungia mahitaji gani? Yeye uko unafungia.
Nikuoe.
Unioe? Uko kwa nyumba?
Eh? Niko na manyumba.
Uko na magari?
Refugee na gari
Rudia tena, rudia, siamaliza, siamaliza.
Tunakushukuru, unanishinda. Mimi naenda, mimi naenda.
Monge Monge TV kiboko yao. Ha.